What's popping on? It's your boy Jumbo all the way from QTV Tanzania. Bana, get you know kwamba usiku wa tarehe 16 kuamkia tarehe 17, Wizkid kutokea kipande cha Nigeria aliweza kupiga show yake pale Accor Arena pale Paris, Ufaransa. So katika story ambazo zina trend ile kinomanoma ni kuhusiana na yeye kuweza kujaza uwanja huo, aliweza kufanya show usiku huo wa jana. So kama utakuwa ufahamu, arena ambayo Wizkid ameweza kufanyia show ilikuwa na uwezo wa kuingiza watu takriban 20,300. So mtu mzima kidesign fulani hivi kama alipiga sold out tiketi zote, akawa ameungana na Burna Boy kati ya wasanii ambao wanatokea Afrika ambao wameenda kupiga sold out katika arena hiyo ya Accor Arena. Sasa hiyo so big deal sana kwa Wizkid kwa sababu tunafahamu hata O2 Arena ile ya pale London aliweza kuweka rekodi hiyo pia. Lakini sasa hivi kitu ambacho kina trend ile kinomanoma, kitu cha kwanza basi ni kuonekana kwa mastaa wa mpira wa timu ya PS. Hapa nikiwa namzungumzia Kylian Mbappe pamoja na Hakimi. Hawa ni baadhi ya mastaa wa mpira wa miguu ambao waliweza kutokea katika show hiyo ambayo Wizkid alikiwasha ile kinoma noma. Lakini mbali na hiyo issue kubwa ambayo imezua mijadala kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na the way Wizkid alivyoingia wakati wa performance. Wizkid aliweza kutumia style fulani hivi kama anafungwa kamba and then ana drop chini taratibu taratibu nini mpaka akashuka kwenye jukwaa. Sasa watu wengi wameonekana kusema style ambayo Wizkid aliitumia usiku wa kuingia katika show hiyo, mbona hata Davido alishai kuifanya miaka mitatu huko nyuma. Mijadala imekuwa ni mingi kwamba akisema Wizkid sasa hivi anaonekana kama kila kitu ambacho Davido alikifanya au amekifanya na yeye anatamani akifanye. Kwani mbali na hiyo kuna mjadala ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wizkid yeye ndo anadai kwamba yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kuleta mziki wa mapiano au kutambulisha Afrika. So baadhi ya mashabiki waliweza kusema kwamba ni Davido na sio Wizkid, wengine wakasema kwamba ni Burna Boy, na kama utakumbuka hata ile comment ya DJ Maphorisa kule Twitter aliweza kusema kwamba yeye anamtambua Wizkid na Burna Boy kama ndo watu ambao waliupambania mziki wa amapiano kuweza kufahamika Afrika na sio Davido. So mijadala imekuwa ni mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Davido pamoja na Wizkid. So unaweza kusogea kwenye upande wa comment hapo alafu kaniambia ni kweli Wizkid anamwiga Davido au ndo mambo anakuwa anaenda anafanana. So kama utakuwa na comment au maoni yoyote, wewe niandikie hapo alafu mimi nitapita nayo. Kitu kingine ninachokuacha nacho, wewe unaweza kaniambia wewe unafikiri ni msanii gani kutoka East Africa anaweza akatuheshimisha siku moja kama ambavyo kina Wizkid, kina Burna Boy wanavyofanya kwenye mashow makubwa ya nje ya Afrika. I go by the name The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.